Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni kimbilio langu, jina la Yesu ni msaada wangu, jina la Yesu ni kimbilio langu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina, oh jina, oh jina, hilo jina la Yesu, jina, oh jina la Yesu ni msaada wangu. Jina hili Yesu lina uwezo, hilo jina la Yesu lina mamlaka. Kwa jina la Yesu pepo hutoroka, kwa jina la Yesu magonjwa yanaponywa. Nitamkapo jina hilo, pepo watoroka. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina, oh hilo jina, ah, jina la Yesu, oh nitamkapo, ah, nitamkapo mimi sina, nitamkapo, oh ninapolitaja jina, haleluya, hey. Haleluya. Jina la Yesu msaada wangu, tena jina la Yesu kimbilio langu. Nitamkapo jina hilo, baraka ninapata. Nitamkapo jina hilo, wema ninapata. Nitamkapo jina la Yesu, magonjwa yanaponywa. Nitamkapo jina la Yesu, viwete vyatembea. Nitamkapo jina hilo, baraka tunapata. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina hilo, jina la Yesu, ah, jina, hey Baba, ngome nyingine nitamkapo, Ngome nyingine. Oh, nitamkapo e Baba, oh, nitamkapo ngome nyingine, nitamkapo e Baba, oh, nitamkapo e Yahweh. Piga makofi kwa Yesu. Oh, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina la Yesu, ngome nyingine sina. Nimewacha elimu zangu zote, natamka jina la Yesu. Nimewacha na elimu yangu yote, natamka jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, sina mahali pengine Baba. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine. O jina, jina la Yesu, ah, jina la Yesu, hey. Jina la Yesu, jina ni ngome yangu, jina eh Baba, oh, nitamkapo ngome nyingine, oh, nitamkapo Yawe, mimi nitamkapo, sina ngome nyingine, nitamkapo jina hilo, nitamkapo, nitamkapo jina hilo, oh, nitamkapo mimi magonjwa yanaponywa. Nitamkapo jina napata baraka, nitamkapo jina nasonga mbele, nitamkapo jina napata amani. Oh, haleluya! Hey. Oh, nitamkapo jina hilo, nitamkapo nasonga mbele. Ah, nitamkapo napata imani, nitamkapo jina nasonga mbele, ninapolitaja jina mapepo watoroka, nitamkapo po, po, ah. Nitamkapo, haleluya, nitamkapo, nitamkapo, oh, nilitajapo jina naponga mbele, oh, nitamkapo napata baraka kila ninapolitaja jina, napata amani. Ngome nyingine sina, sina ngome nyingine, sina mahali pengine pa kwenda ila jina la Yesu. Nimeacha na elimu yangu ila jina la Yesu. Nimeacha na mali zangu zote ila jina la Yesu. Nimeacha kutegemea akili zangu ila jina la Yesu. Nimeacha na mali zangu zote ila jina la Yesu. Oh, nitamkapo Baba, nitamkapo, oh Yahweh, sina ngome nyingine ila Yesu. Oh, hallelujah. Waswahili Yesu, wastahili sifa. Umetenda mambo makuu kwetu Bwana, wastahili kuinuliwa. Umetenda yaliyo mema kwetu Baba, wastahili kupewa sifa. Kwa mali zetu hata tukakupa Bwana, hatuwezi Jehova, hata tukatoa milioni Baba, hatuwezi e Bwana, lakini Baba unapendezwa na sifa. Oh Yahweh.
Na huo ndio utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Bwana.
And that is the holiness without which you cannot see God.
Maneno haya waliona madogo madogo, ndio Paulo alisema katika Waibrania.
Those words you find they are the ones Paul said in Hebrews,
Waibrania, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao bila huo hakuna mtu atakayemuona Bwana.
that you seek diligently to follow peace with all men, and the holiness without which there is no one who will see God.
Sasa hali hizo ndio utakatifu huo sasa.
So those are the things that define holiness.
Kutohukumu watu, kuachiliana, kusameheana.
Pardoning one another, forgiving one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Kudumu kwa sheria ya Bwana.
Enduring in the law of the Lord.
Ni dada alikutamkia kombo, unasamehe.
Being careful not to offend and forgive.
Najua ni shetani alimpa kutamka hivi.
You know, it's the devil who made him utter that.
Ukae na kumweneza kwa majirani.
You don't go spreading it to the neighbors.
Kama ni wewe umekosa, unataka ueneze kwa majirani.
If it were you who had wronged, do you want it spread to others?
Na yeye aliteleza ulimi tu, lakini kila ukae naye wajua fulani alitamkia hivi.
It is just a slip of the tongue. But whenever still, you know, so said this.
Kila ndugu ukae naye wajua fulani alinitamkia hivi.
Every brother you sit with, do you know so said this to me?
Sasa waeneza kila mmoja aingie uchungu kama wewe na yeye.
Now, you are spreading so that everyone gets to bitterness against them.
Wahubiri chuki yako vile wewe unavyochukia yule, kila mmoja achukie.
You are preaching your hatred. The way you hate him, now you want everyone to hate him.
Huo ndio uchawi sasa
Now that is witchcraft
unaotajwa Bibliani huu.
that is mentioned in the Bible.
Ukiona uchawi unatajwa Bibliani, si uchawi wa kuroga mtu hatu.
When you see the word witchcraft in the Bible, it does not mean the bewitchment.
Mtu mchawi ni mtu wa kueneza chuki.
It is someone who spreads hatred.
Alikoswa na jirani, badala ya kusamehe na kwenda mbele, atalichukua hilo.
He has been wronged by a neighbor. Instead of forgiving and letting it go, he takes it and takes.
Na unajua mzee Ndegwa, je, mtu akutamkie hivi, kwani ni nini?
You know, if someone tells you this, it is Elder Baya.
Amba ni huyo mzee baya bwana. Jana basi, asipokuwa na maarifa ameingia dhambini naye.
Yesterday, if he's not prudent enough, he'll get to sin.
Huyo naye ataenda mahali, mzee Ndegwa ameniambia maneno bwana.
Him too, he'll go somewhere.
Nini?
Elder Ndegwa has brought me some issues
Ati ndugu Elisha alimwambia hivi.
that Brother Elisha told him this.
Asha. Naye amelieneza na yeye.
No. Then he will go and spread it.
Na ni neno yeye angesamehe akaachilia.
And it's something he could have just forgiven and let go.
Akajua ndugu amejikwaa,
I know that a brother has stumbled.
atafakari la Mungu kusamehe.
Meditate on the law of God to forgive.
Atalibeba mpaka kwa mkewe.
He's spreading to the wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka mtoto wake.
Even to his children.
Wadharau jirani huyo, na yangeisha yeye na kati yeye na jirani yamekwisha.
To despise that neighbor. And it could have just ended between him and that neighbor.
Huo ndio uchawi.
Now that is witchcraft.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mtu wa kueneza chuki ndiye anaitwa mchawi kwa Biblia.
One who spreads hatred, that person is a witch.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa uchawi ni mtu wa kueneza maneno ya kueneza chuki.
So the divination or enchantment is that person who spreads what that gets people to bitterness.
Donda ndugu lienee. Ukishinda naye nawe ukiondoka hapo huna Mungu tena.
When you stay with him, you leave that place not having God in you.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Msiwe hivyo waongofu.
Don't be that way, Christians.